Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Naomba kwa Sheikh Mungu ampe afya na umri. Nauliza, katika khutba ya Ijumaa au Idi, mtu aweza kuuliza swali lau kuna jambo la mkera kwa khatibu, akaeleza jambo na mimi nikaelewa sivyo, naweza uliza? Hili ndilo swala la kwanza la kutufungulia kikao chetu. Hapana ubaya katika kumuuliza imamu baada ya kupanda kwake juu ya mimbar, bali hapana ubaya kumuuliza hata akiwa katikati ya khutba, kwani imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliulizwa na yeye alikuwa katikati ya khutba, na hakuna aliyempinga wala yeye kupinga juu ya kuulizwa kwake. Imesihi kuwa alikuja mwanamume mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam huko juu ya mimbar siku ya Ijumaa, akamwambia, ya Rasulullah, wanyama wameangamia na wanawake wameangamia, muombe Mwenyezi Mungu atuteremshie sisi mvua. Mpaka mwisho wa kisa hiki, na kimethubutu katika Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia anayontaka aliyoyataka kwa kumwombea. Na akaja mwanamume mwingine pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu ya mimbar ana khutubu, akamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, lini kiyama? Mata saatu? Wal hadithu fi musnad al-Imam Ahmad walam yunkir alayhima, na Mtume wote wawili hawa hakuwapinga wala hakuwakataza. Ibn Qudama katika Mughni asema, baada an dhakara alhalati allati yajuzu fiha alkalamu athna alkhutba, baada ya kutaja zile hali ambazo zajuzu katika hali hiyo kuzungumza katikati mwa khutba. Maneno ya Ibn Qudama kamnukuu asema hivi, wakadhalika man kallama al-imama, na hivyo hivyo kwa maana yafaa mwenye kunzungumzisha imamu lihajatin, kwa haja, au saalahu an mas'alatin, ama akamuuliza kuhusu masala, ni kwa kuwa yafaa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu akimwambia mkewe nasikia kukuacha au nitakuacha, je, talaka imepita? Kuhusiana na alivyotemka huyu mume kumwambia mke wake kwa mujarradi wa kumuonya, la yakau bihi talaq, talaka haipiti, wala yatarattabu alayhi shay'un, wala kwake halipangiki lolote. Lianna qawlahu, kwa sababu neno lake kumwambia nitakuacha, hii ni sigha sarih iliyo wazi katika kumuonya kwa talaka kwa zama zitakazokuja mustakbalan. Hivyo hivyo neno lake kusema utaliquki, akamwambia takuata, ikiwa amekusudia wa'd, in kana kad qasada biha alwa'da, ikiwa amekusudia kumuonya, walam yaqsid tanjiza talaqi fil hal, na hakukusudia ipite ama kupitisha ile talaka kwa hali hiyo aliyoitemka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, Sheikh, kuna desturi ya baadhi ya mabwana harusi hupakwa hina wakati wa kuoa, nini hukumu ya sheria? Hukumu ya sheria ni kuwa kupaka hina kwenye mikono miwili na miguu miwili ni katika mapambo ambayo yaafikiana na tabia za wanawake. Ama kutumia wanaume hizo hina, hilo la duru kwa wanavyoni kati ya uharamu na karaha, kwa sababu licha ya kuwa jambo hili la kupaka hina ni katika mambo yanayowahusu wanawake, Yaingia pia katika taraf. Taraf ni kule kukeuka mipaka kwa israfu, na vile vile ni katika starehe na azina. Azina ni mapambo. Ama hina kwa mwanamume ikiwa ni kujipaka kwa masala ya dawa, fala mania lahu, basi hapana kizuizi. Wafuasi wa Imamu Shafii Ash-Shafi'iyya wasema wa hadha alkhidhabu haramun ala rijal, na hupakaji wa hina, kupaka kwa hina ni haramu kwa wanaume, illa lihajati tadawi wa nahwihi, isipokuwa kwa dharura za tiba za kufanya dawa na sababu nyingine. Liannahu tashabbuhun linnisa, kwa sababu hilo la kupaka hina ni kufanana na wanawake, kujifananisha na wanawake na hilo la kujifananisha la wanawake mahdhurun shar'an, limeharamishwa kisheria. Lilhadithi sahih, kwa hadithi iliyo sahihi, laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisa, Allah amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kwa hivyo ile masala leo bwana harusi pakwa hina kadobwa hina nzima haliafikiani na wanaume, hayo ni mapambo ya wanawake. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suala lingine linasema kuvisha pete wakati wa posa yafaa? Hakika ndugu yangu, katika zile ada na desturi ambazo zapita kwa wengi wa watu katika kuvaa mapete ya ati pete ikawa ni pete ya posa kabla ya mtu kuoa, hizi ni katika ada za Kikristo, ada za Kinasara ambazo ni haramu juu ya Muislamu kutenda ada kama hizi, kama ambavyo kwenye hili pana maasi ya mengine katika kuvishana pete, ni mwenye kuposa au guse mkono wa mwenye kuposwa, na kinyume mwenye kuposwa au shike mkono wa mwenye kuposa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, li an yut'ana ahadukum bimikhyatin min hadidin, iwapo atadungwa mmoja wenu kwa sindano ya chuma, khairun lahu min an yamassa mra'atan la tahillu lahu, ni bora kwake kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali kwake, hajakuwa ni halali kwake. Ni hadithi aliyoipokea At-Tabrani wal-Baihaqi na Al-Haythami akasema wanaume wote walioipokea hadithi hii ni watu kubalika katika usahihi. Tayib, na ikiwa hukmu ni kama hii au ni kama picture hii tuliyopata, kwa hivyo kwenda fa inna dhihaba ila ahli al-arus, kwenda kwa watu wa bibi harusi, bihadha alqasdi la yajuz, kwa makusudio hii haya ya kuvisha pete, kuvishana pete ikiitwa pete ya posa haifai. Hadha idha kana wad'u alkhatami almadhkur, hili ni ikiwa kuweka ile pete iliyotajwa kwa mwanamume kumweka mwanamke kabla aqdi alqirani, ni kabla akufungwa kile kifungo cha ndoa, kama huwa shai'u, kama jinsi ilivyoenea kwetu sisi Waislamu. Amma idha kana ba'da al-aqdi sahih, ama ikiwa kuvishana pete huko ni baada ya kifungo cha ndoa kilicho sahihi, fala haraja idhan fi lamsiha, hapana ubaya kufanya hivyo katika kumgusa ama kugusana kabisa. Liannaha sarat zawjatan lah yahillu lilaqidi, kwa sababu ashakuwa ni mke ambao ni halali kwa aliyefunga ndoa, kwa aliyemfungia ndoa. Kwa hivyo ni halali kwake ambacho ni halali kwa mume kumfanyia mkewe. Lakini hivyo hivyo tabqa mas'alatu tashabbuhi bilkuffar, litakalobaki ni masala ya kujifananisha na makafiri, Watamassuki biawaidihim, na kushikamana na ada zao na desturi zao na mazoea yao. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yoyote mwenye kujifananisha na watu basi huhesabiwa katika wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suala lingine linasema hukmu ya kufanya israfu katika sherehe ya ndoa. Na israfu zimechacha sana, na israfu kwa sababu ya ria na kuonyesha kwamba kuwa harusi ni kubwa kwa kila tofauti ya chakula na kwa kila tofauti ya israfu. Hafla ya ndoa ni katika mambo ambayo yushra'u fiha idharu lfarhi wassurur, kumewekwa sharia kudhihirisha furaha na sururi. Wa idkhaluhu ala alahli wazauja, kuingiza hilo la furaha kwa jamaa na kwa mke. Lakin dhalika la yani, lakini hilo la sherehe ya harusi halimaanishi an yaqaa alinsanu min alisrafi, mwanadamu angie katika israfu, au infaqi ma la yahtaju ilayhi, au kutoa ambacho hata hakihitajiwi, au yumkinu itmamu al-amri biduni taklifa, au yawezekana kukamilisha hili jambo bila kujikalifisha. Fal israfu mamnuun muharramun, kufanya israfu kumekatazwa, kumeharamishwa. Ibn Uthaymin asema innal mughalata fil muhuri, kufanya mahari ya juu sana, wa fil hafalati, na kufanya israfu katika masherehe, kullu dhalika mukhalifun lishari, yote ya khalifu sheria. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.